Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendo zaidi ya Sharifu Ramadhani, Matabibu Ramadhani. Bado tunazidi kuendelea na masuala yetu yale ya pete. Leo nipo kwa ajili ya kuwaelewesha wale wasioelewa, maana maswali yamezidi kuwa mengi mno kwa watazamaji wa chaneli yangu hii katika masuala ya pete. Na kwenda kuzungumzia pete hii ambayo ni nyekundu yenye kito chekundu ama rangi ya mchanganyiko. Pete hii ni pete ambayo inatibu maradhi na pia inasaidia na kukinga maradhi ya kichawi ama makombora ya kichawi, ama ina mambo mengi pia ya mvuto pete hiyo. Lakini ukiachia pete hiyo yenye kito chekundu, tunakwenda kwenye pete ambayo ina kito cheusi. Watu wengi wanadharau sana pete ambayo ina kito cheusi, lakini hii ndiye iliyobeba shina la pete zote unazozijua wewe katika maswala ya mila na desturi. Pete yenye kito cheusi inawakilisha maswala ya mizimu, inawakilisha maswala ya mizimu, yani inawakilisha maswala ya mila. Kwa hiyo unapokuwa unatumia pete yenye kito cheusi, unawakilisha mila na desturi za mizimu yako, lakini iwe imekabidhishwa. Inakabidhishwa vipi sasa? Inachomewa ubani, inanuiwa maneno, sawa, inakubaliwa na mizimu yako, lakini upate mtu anayejua kutengeneza, ikiwa ni masharifu, ikiwa kuna mashaha wamejaliwa karama, ikiwa kuna wataalamu waganga wamejaliwa karama, basi ni kama hivyo. Si kumpelekea mtu kwa sababu anaitwa shehe au kwa sababu sijui kavaa baraka shehe, hapana, kavaa kanzu, Allah, hamna. Si kila mtu kapewa karama. Wapo watu waliopewa karama, mfano kama Sharifu Ramadhani hapa kapewa karama na Allah, anaweza akashika pete na akainuia na akaongea maneno, na ukaishika ile pete ukaigusa, ukaona ile pete inacheza, sawa. Kwa hiyo ndivyo inavyohitajika. Kwa hiyo pete yenye kito cheusi inawakilisha mizimu, lakini pia pete yenye kito chekundu inawakilisha pia jini moja inaitwa Kizaria. Ile jini ambayo inaitwa Kizaria, rohani huyo ananyonya maradhi mbalimbali. Hata mtu ukiwa na malaria, ukiwa umevaa pete nyekundu, unaenda mwisho wa siku, hata kama hujatumia dawa na unakuta ile hali imepotea kwa sababu ya pete yenye kito chekundu. Alafu ile pete yenye kito chekundu ukaikuta ina nani, iko kwenye chuma, kito chekundu lakini kimewekwa kwenye chuma, pete ya chuma, basi hapo kuna madini, sawa, kuna madini chuma ambayo inajumuika na kile kito chekundu. Hapo ndugu yangu uko imara mwili wako. Ndio maana watu wengi unaona mtu amevaa pete za kawaida tu, hajaenda kuchongesha, hajaenda nini, lakini pete yake ina nguvu, pete yake ina nuru. Kama hizi ni pete za kawaida, lakini pete hizi zina nguvu sana hizi. Lakini wewe utatoka hapo utakimbilia pete kwa sonara ukachongeshe pete sijui haina fedha, lakini unakuta ni tofauti na pete ambayo mwingine atanunua kwa kawaida kwa Wamasai, ni tofauti na pete ambayo mtu atafanya hivi, ni vitu viwili tofauti. Ile inaweza kazidi madini kutokana labda kito chake cha madini inaweza ikazidi hiyo, lakini chuma kina maajabu. Pete hii, pete ambazo unaziona za chuma zina maajabu yake ndani yake. Mimi ni hayo tu ndugu zangu, nashukuru kwa kunisikiliza, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili kuwa wa kwanza kupata video zangu na kuweza kujifunza vingi kwa Sharifu Ramadhani ama Dr. Ramadhani. Bye bye, usiku uliokuwa mwema. Mungu.